Katokea mapishano hayo na mwanamke akaamua akachukua kitu kizito na akampiga mumewe mpaka kufa.
Yule mwanamke ndo akaishia pale, akakamatwa akawekwa ndani. Yule konda ndo akaondoka na mgonjwa wake mpaka hospitali.
Wale ndugu wa yule bibi aliyefanya tukio lile, kwa kweli hatukuwa tena hawakuwa na mawasiliano na sisi.
Kufanya suluhu, lakini baada katika eneo lile la kufanya suluhu wakiwa wanaendelea kutaka kufanya suluhu, yule mwanamke alikuwa kumbe alikuwa na silaha ya wembe, akaanza kumchanja na yule Maliki.
Mke amuua mumewe kikatili, watoto watoroshwa msibani. Tukio lisilo la kawaida limetokea huko mkoani Dodoma baada ya mwanamke aliyefahamika kwa jina la Khadija Salum kudaiwa kumpiga mumewe Maliki Mbupu na kitu kizito katika maeneo mbalimbali ya mwili wake ikiwemo kichwani na kusababisha kifo chake. Waandishi wetu Richard Bukos na Isa Mnali wamefunga safari mpaka Mkuranga mkoani Pwani, mahali alikozikwa marehemu ambaye enzi za uhai wake alikuwa ni dereva wa mabasi ya mikoani, na kuzungumza na ndugu ambao wameeleza jinsi walivyopokea taarifa za kifo cha ndugu yao na hatua walizozichukua mpaka sasa.
Kilichotokea ni kwamba wao kama wanandoa walikuwa na maisha yao kila siku, lakini katika maelekezano na mapishano ya ndani ya ndoa kukatokea mapishano hayo na mwanamke akaamua akachukua kitu kizito na akampiga mumewe mpaka kufa. Na sisi tukaletewa taarifa kwamba huyu kijana amekimbizwa hospitali, na tulipofika kule tukakuta tarehe 28, tarehe 28, tarehe 27 tukakuta tayari huyo amefariki, na tukawa tumefanya taratibu za kuja marehemu na kuleta huku kuzika. Hii kama inafikia kama miaka 5 tangu miaka 10 inaweza kufika hii tangu hapo.
Katika familia wana watoto?
Wanao watoto wawili.
Aha. Kwa hiyo nini kinaendelea katika familia hii baada ya tukio hilo?
Katika kinachoendelea kwamba sisi katika familia tuko katika mshangao na tuko katika maombolezo ya msiba huu.
Kwa jina naitwa Mwanawetu Ahmad Mbupu, ni dada wa marehemu, kutoka yeye ndo nazaliwa mimi.
Hebu tuelezee maisha ya wawili hawa yalikuwaje unavyoyafahamu wewe, ama msiba huu uliupokea vipi?
Kwa kweli msiba huu nimeupokea kwa masikitiko sana, maana mke wake amemuoa tangu 2011 sikosei au 12, lakini maisha yao yalikuwa ya kawaida tu kwa hapa Dar es Salaam. Walipotoka hapa kwenda kuhamia Dodoma kidogo sasa kukawa na mtafaruku mtafaruku wa hapa na pale, lakini tulichukulia mambo ya kawaida tu, wanandoa ndo wanavyokuwa, sisi wote tumeolewa na ndani ya ndoa hakuna mtu asiyejua. Ila nimeshtushwa baada ya kusikia Maliki amepigwa na kisturi na akawahi kupelekwa hospitali. Kwa kweli nilichanganyikiwa. Taarifa nilizipata saa 3 ya usiku, nikaamua kuwatafuta ambaye waliokuwa wameshughulika na tatizo hilo. Nikaambiwa kwamba ni konda wake ndio walioshughulika na tatizo hilo. Nikaomba namba za simu, nikapewa, nikampigia konda. Konda nikamuulizia kwa umakini kabisa, akanipa hizo taarifa. Kweli kaka yako amepigwa na mkewe na hivyo amepelekwa hospitali, lakini hali yake sio mzuri. Na mimi huku sijawajua bado ndugu wa huku. Nikamwambia subiri kidogo, na mwanangu mtoto wa kaka yangu huko huko yupo huko, ngoja nifanye utaratibu nikurushie namba zake za simu ili muwasiliane, mushughulike kwa pamoja. Kweli kabisa mpaka saa 6 za usiku sijapata usingizi kuhangaikia namba za simu, na nilipozipata nikawatumia. Kweli waliwasiliana, wakaelekezana, akamtajia mpaka wodi aliyolazwa. Kwa kweli mwanangu yule akamtumia ujumbe, shangazi, kweli nimeshaongea na konda na tushawasiliana na ashanielekeza mpaka wodi aliyolazwa. Kwa hiyo kesho asubuhi tu nitakwenda hospitali.
Ugomvi ulikuwa ndani ya nyumba au ulikuwa barabarani ama ni wapi ilikotokea masaibu haya?
Kwa kweli mimi nipo huku na mimi zile taarifa nilizozipokea sikuuliza kama waligombaniana ndani au waligombaniana nje.
Huyo konda hajakwambia chanzo nini cha?
Konda hakuniambia chanzo. Konda yeye alichoniambia mimi, yeye na yeye alipigiwa simu na huyo mwanamke ambaye ndo mkewe marehemu kaka kwamba usijaze gari, Dereva wako ni mgonjwa, kwa hiyo uje haraka sana. Konda alipofika pale kweli akamkuta Maliki yupo taabani. Wakamchukua na bajaji wakampeleka polisi kupata kwanza PF3 ili akatibiwe. Yule mwanamke ndo akaishia pale, akakamatwa akawekwa ndani, yule konda ndo akaondoka na mgonjwa wake mpaka hospitali.
Kwa amefia katika hospitali Dodoma.
Dodoma, yani mambo yote yamefia Dodoma, yamefanyika Dodoma.
Kwa hiyo nini kinaendelea kwenye familia hivi sasa?
Kwa kweli kwenye familia kinachoendelea sasa hivi, kwa sababu tumetoka kuzika jana, kwa kweli nashindwa kuelewa. Bado sijajua tufanye nini, yani hapa naona nachanganyikiwa.
Na huko Dodoma walikuwa wamejenga nyumba yao, walikwenda kikazi au walikuwa wakiishi maisha gani?
Wamejenga nyumba yao na alikwenda kikazi, anaendesha magari makubwa kama alivyosema kaka. Kwa hiyo na nyumba wamejenga, Kwa hiyo maisha yake wamejenga huko Dodoma.
Wamejenga huko Dodoma.
Ila nyumba yao siifahamu kwa sababu sijawahi kufika.
Familia ya watoto wako wapi saa hizi?
Hapo ndo napochanganyikiwa mimi hapo sasa. Hata watoto siwajui walikokuwa, lakini jana walikuja mara moja. Basi ghafla wakawatorosha na hisi, maana siwaoni hata walikokuwa na sijajua watoto wako wapi. Tena ningelikuwa na msaada nitakaopata watoto ningetaka niwapate niwalee.
Na kwa hiyo watoto walikuja hapa msibani kuzika alafu wameondoka.
Wameondoka katika mazingira ya kutatanisha.
Wana umri gani?
Wadogo, wa kwanza yuko darasa la 3, wa pili yuko chekechea.
Na mtu aliye au walikuja wenyewe tu?
Nimesikia walikuja na dada yao na mama zao wakubwa na bibi yao.
Kwa hiyo hata kabla ya baba yao kufika tatu ya baba yao wao wameondoka.
Kabla ya kuzika wameondoka.
Na umesema wameondoka kwa mazingira ya kutatanisha.
Ya kutatanisha. Yaani hawajaniaga kwa kweli kama sisi tunaondoka. Na wangeniaga watoto nisingekubali waondoke, ningesubiria wakae angalau siku mbili tatu afu na waende.
Sasa lakini tunajua nyinyi na upande wa pili ni kama ndugu wa kuunganishwa na ndoa. Vipi mlishakaa kikao chochote cha kuzungumza lolote kati ya upande wenu na upande wa huyo mwanamke?
Kwa mimi sijakaa nao kwa sababu wao waliondoka bila kuniaga. Sasa sijajua akina kaka labda wenzangu kama waliagwa au hawajaagwa.
Kwa hiyo labda kaa kuzungumza kifamilia kwamba swala hili tulifanya hivi, tulifanya hivi, haya yameshatokea, hilo hamjakaa.
Kwa mimi sijakaa, labda akina kaka.
Okay, sawa.
Mimi naitwa Hassan Mbupu, ni kaka mkubwa wa Maliki Mbupu. Mimi ni kaka yake. Yeye Maliki alikuwa ni mfanyakazi ni driver. Alikuwa anaendesha mabasi makubwa Dar es Salaam tu Dodoma au Dodoma Dar es Salaam. Kwa bahati mimi siku ya tarehe 27 nilipata taarifa kwamba Maliki anaumwa kwa hospitali Dodoma. Mimi nilikuwa mkoa wa Lindi. Vipi? Anasema lakini amepigwa na kitu kizito kichwani na amezimia. Kwa bahati nikafanya mawasiliano na kuna mtoto wetu kule, nikamwambia nimepata taarifa kwamba babako mdogo anaumwa. Vipi? Akanambia kwamba ngoja na mimi nifuatilie. Kweli muda akanipigia simu, kweli kabisa baba, nimekwenda hospitali na nimemuona na hali yake mbaya. Unaona? Kweli akaniambia nimefika na nimemuona baba, lakini hali niliyomuona ikawa nimetoka huko nilikokuwa ndani ndani, kaja barabarani, nikapanda gari. Sasa nimeteremka kituo cha mabasi makubwa ya kuja huku sasa, kama kwenye saa 7 hivi napokea simu. Simu ile inaniambia kwamba bana, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Kilwa hivi sasa, mkoa wa Lindi. Bana, tunakupa taarifa kwamba mdogo wako amefariki. Sawa. Wewe unaniambia una uhakika wa hilo? Akaniambia mimi nina uhakika kwa sababu mimi nimepigiwa simu na manesi. Yeye anasema. Na nilipofika hospitalini maana yake kwamba waliniambia nije. Huyo ni mkwe wetu sasa, mume yule mtoto wetu. Na nilipofika hapa kweli kabisa nimekuta kitanda hakina mgonjwa, kwa sababu mimi asubuhi nilikuja hapa nikanunua ile mipira ya kulia. Waliniambia ninunue ile mipira ya kulia, nimeileta. Kwa hiyo baada ya kufika hapa wale manesi wameniambia pole sana baba, vipi baba yako amefariki. Kwa hiyo ndio ninakupigia simu wewe baba. Da.
Ikabidi mimi nipige simu za Dar es Salaam. Nilipopiga simu hapa, mtu aliyempigia wa kwanza huyu bana ni kaka wa huyu marehemu. Sasa mimi ni wadogo zangu wote hapo. Akanambia mimi sina taarifa hiyo. Nikamwambia bwana, taarifa nakwambia kwa Maliki amefariki, lakini ngoja kidogo tupate uhakika kabisa, kwa sababu tusitangaze habari ambazo kidogo zitakuwa si barabara. Muda kidogo akanipigia simu yule mwanangu wa kike sasa, baba, una taarifa yoyote? Nikamwambia, kanambia Abdalla, maana mume wake Abdalla amenipigia mumeo. Basi kweli kabisa mimi ninavyokuambia niko hospitali na baba amefariki. Nikampigia tena baba, nikamwambia habari za hakika kabisa, watangazie watu. Nikampigia shemeji yangu ambaye ni mume wa huyu dada mlioongelea sasa hivi, akanambia mimi sina taarifa. Sasa kwa namna alivyoniambia yule bana, tangu taarifa za ugonjwa alikuwa amepata pressure. Sasa mimi na mimi nilipomwona kimazungumzo hajui, sikumwambia, nikamficha. Kwa maana mimi nilipata taarifa kwanza kuliko ni hao. Muda akanipigia simu mdogo wangu ambaye yuko Kagera, sehemu za Ngara kule mpakani Rusuma. Yeye kumbe kishapata taarifa kule, naye ni kaka wa huyu marehemu. Akanambia bana, una taarifa gani? Nikamwambia taarifa bana nimezipata za Maliki. Maliki ameshafariki. Akaniambia mimi nipata taarifa sasa hivi, nimepigiwa na mtu mmoja anaitwa Yahya ambaye ni ndugu yetu naye yuko kule Dodoma, kwamba Maliki amefariki. Kwambie waambie ndugu. Nikamwambia nimeshawapigia baadhi yao. Kwa hiyo pale mimi nikapanda basi kule niliko nikaja hapa. Sikufika tena nyumbani kwa Dar es Salaam, nimeshia hapa hapa ndo kwetu, ambapo kwa jumla tunasema kwamba mambo yetu mengi tunafanyia hapa. Nikateremka nikaja hapa, nikafika usiku. Nikawa nampigia huyu bana ambaye mliongea naye mwanzo, yeye yuko Morogoro. Nikamwambia bana, ukipata taarifa? Akasema taarifa nimeshazipata. Nikamwambia sasa nachoomba ondoka hapo uende Dodoma sasa, kwa sababu wewe mwenzetu uko karibu. Na hapa wameshaondoka watu wawili ambao wamekuja kwa sababu ya taarifa ya ugonjwa. Ni wadogo zake huyu Maliki ambaye ni wadogo zetu sasa hivi vile. Wanakuja huko. Kwa hiyo utakapofika wewe huko, nadhani huko utaanza kufika wewe, au sijui kama wao wameshapita sehemu za Morogoro. Kwa hiyo itabidi muungane mshughulikie mwili wa marehemu na muulete hapa Mkuranga kwa ajili ya mazishi. Kwa hiyo wakawa wamekwenda kule, walipofika ikabidi sasa kufuatilia kuanzia hospitali, polisi. Yule kijana ambaye tunasema mkuu wetu kumbe alikuwa tayari alishafanya mambo ya tuseme alishaanza kufuatilia. Kwa hiyo wakakuta yeye karibuni bado finishing tu, lakini mambo mengi alishakuwa tayari ameshafuatilia. Kwa hiyo ikabidi kwenda polisi. Polisi wakabidi wao jamaa waulize vipi, akasema kwa kweli ndugu yenu amefariki kwa taarifa tulizokuwa nazo. Yeye kifo chake, anasema kifo chake kimetokana na kipigo na cha kitu kizito ambacho amekitumia mkewe. Na huyo mkewe tunaye. Na hicho kitu chenyewe alichotumia tunacho vile vile. Lakini cha kufanya kwa sasa hivi ni jaribu kufuatilia mwili wa marehemu mkazike nyumbani. Kwa hiyo kweli hao jamaa asubuhi iliyofuatia tarehe 28 wakaanza kufanya hivyo mpaka muda fulani wanatuambia jamani, tayari saa 10 tunatoka zetu huko. Saa 10 ya jioni. Sisi hapa wakati tu baada ya kutoka tukaambiwa kwamba tutazika kesho saa 4, yani vijana sasa. Tukaanza kutangaziana kwamba jamani, mwili umepatikana na wale jamaa wanakuja, na ikiwezekana kesho saa 4 tuzike. Kweli hao jamaa saa 9 usiku wameingia hapa. Sisi tukaamka jana na hali ya mazishi. Sasa wale ndugu wa yule bibi aliyefanya tukio lile, kwa kweli hatukuwa tena hawakuwa na mawasiliano na sisi, kwa sababu hawakujitokeza kusema jamani, sisi tunakuja labda kwa kutupa pole au vipi. Sisi tulichofanya ni kuzika tu, ndio jukumu letu sisi. Sisi tumezika. Swala la yule bibie liko mikononi mwa serikali. Sasa serikali ndio itakayofanya uchunguzi kuona kwamba ilikuwaje mpaka akafanya hivyo. Sisi kwa maana nyingine hii inakuwa ni polisi kesi, maana yake wanasema ni kesi ya jamhuri. Kama kesi ya jamhuri, walalamikaji wanakuwa wao, labda kama sisi tungekuwepo tungekuwa mashahidi pengine kwamba tumeona hili, tumeona hili. Na lilipotokea tukio lile pale, watu waliyekuwepo ni wale watoto ambao sijui kama wanaweza wakaelezea mkasa mzima. Kwa hiyo jana kwenye saa 5 tumezika. Na sasa hivi kwa kweli tunasema kwamba bado sisi tunaendelea na maombolezi, hatujajua kwamba tukiinuka sasa hivi tuanzie wapi kujua tatizo hili lilipotokea kule, kwa sababu sisi tuko huku na wao tukio limetokea Dodoma.
Poleni sana.
Kwa hiyo tunasema kwamba asanteni, na sio mimi poa, lakini bado inauma.
Na katika historia ya maisha yao kulikuwa kuna migogoro ya mara kwa mara labda ilisharipotiwa kwenu kama wanafamilia?
Migogoro mara kwa mara ilitokea na iliwahi kuripotiwa na ile nyingine iliweza kuzungumzwa kama ndoa za zingine zilivyo, na ikapatikana suluhu kwa wakawa wanaendelea na maisha yao.
Aha. Unaweza ukatudokeza baadhi ya migogoro ambayo iliwatikisa katika familia yenu?
Mgogoro ambao tunaokumbuka mara ambao uliweza kutikisa kwamba kuna siku ambayo aliweza kuchanjwa viwembe marehemu na huyo na
Aha, ilikuwaje kwaje? Hebu tuelezee vizuri hapo.
yaani sio yule mwanamke yule mwanamume alitoka huko kwao na kufika maeneo ya hapo anapo sehemu za kazi yake hapa Mbezi, kufika pale na yule mwanamke akawa anamfuata nyuma, kufika pale akawa ameshtakia kwa mkuu wake wa kazi huyu Maliki. Baada ya kushtakia kwamba huyu bwana tuna mgogoro, ikabidi aweke pamoja ili watake kufanya suluhu, lakini baada katika eneo lile la kufanya suluhu wakiwa wanaendelea kutaka kufanya suluhu, yule mwanamke alikuwa kumbe alikuwa na silaha ya wembe, akaanza kumchanja chana yule Maliki, lakini bado pale walitaka kumpeleka, wale waliko pale walitaka kumpeleka polisi yule mwanamke, lakini bado Maliki akasema kwamba kwa kuwa huyu ni mke wangu na hata tukimpeleka polisi ambaye nitakuwa na dhamana mimi ya kuhangaika mambo ya polisi ni mimi. Mimi naomba tu mimi nikachukue PF3 nitibiwe, na baadaye nikishatibiwa basi haya tunaenda kuyazungumza nyumbani. Na baada ya hapo kweli walikwenda kuzungumza kwa kaka mkubwa katika, lakini suluhu ndio ile kwamba ilipatikana.
Aha.
Ndio.
Okay, na marehemu alikuwa akifanya kazi gani?
Huyu marehemu nasema alikuwa ni driver wa kampuni ya Tawakal.
Aha, Tawakali najua ni mabasi ya mikoani. Kwa alikuwa ni dereva mabasi ya mikoani.
Sawa kabisa, ndivyo hivyo ndivyo.
Aha, ni mkoa gani alikuwa anakwenda basi lake?
Mikoa ambayo mara nyingi alikuwa anakwenda Arusha na sehemu zingine ambazo
Aha.
lakini kwa sasa alikuwa anatokea Dodoma.
Aha, kwa sasa hivi alikuwa akitokea Dodoma. Na mgogoro mwingine ni upi? Maana tunasikia mgogoro ulikuwa si mmoja.
Migogoro zaidi ya mingine ambayo mimi naweza nikauzungumzia kama migogoro ndani ya ndoa midogo midogo ambayo migogoro ndani ya ndoa ili si utambui zaidi ya kama ingine ilikuwa midogo midogo ambayo si ya kuweza kukariri wanafamilia.
Maana tunasikia kuna siku moja mpaka alizuia basi lisiondoke na abiria. Sijui hilo likoje likoje au ni maneno tu ya mitaani.
Sasa ile kuzuia basi la abiria ndio nayokuambia hiyo siku ambayo ndio hata yeye alinikwambia alichanjiwa siku ya stendi ya basi. Unakumbuka nikwambia kwamba alikuja alichanjiwa katika terminal pale, na ndio maana ndio siku ambayo ndio hilo siku ambayo matukio kama yalitokea.
Ndio. Mpaka abiria wakachelewa kidogo kuondoka pale.
Kuondoka sawa kabisa.
Aha.
Kama ulivyosikia ndugu wa marehemu, mpaka sasa hawaelewi ni wapi pa kuanzia ili kuhakikisha haki ya ndugu yao inapatikana pamoja na wanaye wawili aliowaacha, na kwamba wameamua kuliachia suala hilo kwenye mikono ya serikali. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Lakini kesi hiyo unaweza kushinda tena kirahisi kabisa.
Kushinda? Inawezekanaje dada, wakati mimi nimeua?
Mimi na mwanasheria, hakuna ushahidi wa kutosha kukubana. Hakuna.
Dada, mbona damu wameikuta ndani?
Patrick, usife kaka yangu. Usiniache peke yangu. Ninakuhitaji, tutoroke pamoja.
We Nancy, wewe binti, usije ukajiingiza kwenye ukahaba.
Ili kusikiliza hadithi nzuri na ya kusisimua kama hii, piga namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.
Vodacom, pamoja tunaweza.